Nashukuru wizara kwa kunialika, walinipigia simu. Nilikuwa safari imerejea jana, lakini nikaona nina muda mfupi na leo bado bwana mkubwa anakuja hapa, kwa nataka niwaachieni muda wa kumpokea yule mzee, muendelee na hatua inayofuatia. Lakini nimevutiwa na niliyoyaona. Kwanza kuna improvement kubwa ya njia, maana zamani ilikuwa kuja kwenye maonyesho unatoka hapa na vumbi. Kama ulikuwa huna mafua unaondoka hapa unaugua. Sasa hivi yale yameisha. Barabara nzuri, lakini na mabanda pia ni mazuri, yamefika viwango vya juu sana. Na yale maonyesho yenyewe kinachoonyeshwa nacho pia ni cha kiwango cha juu sana. Kwa hiyo nitoe pongezi nyingi sana. Nitoe pongezi nyingi kwa wizara, kwa shirika linalosimamia maonyesho haya na linaloendesha maonyesho haya, lakini kwa waonyeshaji. Sijamaliza yote kwa sababu huu mji mkubwa, kama kumaliza yote nifanye leo alafu nirudi tena kesho na kesho kutwa na bado nitakuwa sijamaliza. Lakini huko nilikopita nimeridhika kwamba maendeleo ni mazuri, yanaonyeshwa ni mazuri. Mimi ninachoomba tu kwamba kila wakati wajitahidi kufanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya mwaka huu. Mwaka wa jana tofauti na ilivyo mwaka huu, na mwaka ujao iwe tofauti zaidi kuliko ilivyo mwaka huu. Kwenye banda hili la chuo kikuu ambao mimi ndio mkuu wa chuo, nimefurahi kuwaona hapa. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni ile program ya sasa hawa wajasiriamali wamefundishwa na sasa wameanza kuonyesha matokeo ya mafunzo yale. Lakini kubwa zaidi ambayo nilikuwa na interest na mimi kuona ni ile ya kijana huyo pale pale kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna kijana kwenye taasisi yetu ile wamefanya uvumbuzi wa kuweza kupima damu, kundi la damu bila ya kutoboa. Na hiyo ndio kwenye kibox hicho hapo mnachokiona hicho. Ukiweka kwenye kibox pale, inakupiga picha, alafu yenyewe inakuonyesha kwamba wewe ni O, sio AB ama O positive, O negative. Sasa hayo ndio mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niliona jana kwenye mitandao, nilipokuja hapa nilikuwa na interest sana ya kuona yule binti aliyekuwa anaonyesha jana, hayupo, ama alifanya uvumbuzi huo, lakini hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamenivutia. Unaona mambo mapya yaliyofanyika hapa nchini, kwa kweli ni jambo la kutia moyo sana. Waziri, nawatakia kila laheri. Mkurugenzi, nawatakia kila laheri. Basi na sisi wote tuendelee kufaidi, tuendelee kufurahia maendeleo yanayopatikana hapa nchini.